Kwamba tumeweza tukashinda.
Mlitegemea goli nyingi sana leo?
Shida ilikuwa wapi leo?
Naam?
Mlitegemea goli nyingi leo hii?
Ndio tumekosa magoli mengi, lakini tunamshukuru vile kipa kacheza sana leo. Kipa amejitahidi mno na kutusevu.
Ni kitu ambacho kocha wa Simba amekuwa akikizungumza, kutengeneza Simba nafasi nyingi, lakini wamekuwa wakizitumia. Wewe kwako unaona shida iko kwa kocha, hawamuelewi kocha, wachezaji hawamuelewi kocha au wachezaji pia wana shida yao labda binafsi?
Kila kocha huwa anapenda kushinda kwa magoli mengi. Sasa labda kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri, tuliona wachezaji wengine walikuwa saa nyingine wanakuwa wachoyo, wanakaa na mpira, wananyang'anywa, lakini wachezaji wanatakiwa kujua ukiona mtu anakuja kukaba bora unaondoa mpira. Kwa hiyo hiyo kazi ya kocha atajua mwenyewe namna ya kurekebisha, sio ya kwetu.
Mmefanikiwa kuchukua alama tatu nyumbani, pengine hii inaleta taswira gani kwenye kundi lenu?
Mmeshinda leo,
Tunategemea kufika robo finali. Huwezi ukafika finali mpaka ufike robo finali kwanza. Kwa hiyo tunategemea kufika robo finali na baada ya hapo tutaangalia namna kufika nusu na hatimaye kufika mwisho.
Mnasema mmeshinda lakini hamjafurahi, lakini kumbuka mnatuambia bado mnaendelea kujenga timu yenu. Kwa hiyo hata kama mnapata
Ni kweli, maanake tulikuwa na uwezo wa kushinda magoli mengi, ndio maana hatukufurahi. Goli moja ni ndogo sana, muda wote tunaweza wakarudisha ikawa mambo yanabadilika, kama mlivyoona kwamba ikatolewa penalty, bahati kipa kadaka. Kama asingedaka labda mpira ungekuwa draw. Kwa hiyo goli moja kila siku inakuwa na walakini.
Leo mmeshinda nyie, jana watani zenu Young Africans walipoteza mchezo. Unaona ipi nafasi ya Young Africans kwenye mashindano?
Wile.